E bana, karibu tena kwenye tasnia ya matukio ya burudani kutoka hapa JITTUH Media. By the way, mimi naitwa Jitu on time, Jitu 1 TZ. La mama mkatakata, la mama wrong time. Sasa nachokwambia ni kwamba usikae mbali na mimi kwa sababu nakusanua mchongo ambao utaweza kukustua ama kukushangaza kwa namna fulani. Baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka hapa nchini Tanzania kupinduka pale Marekani kwenda pale London kupiga show moja kali sana, sasa ameweza kupokea tuzo kutoka kwa YouTube baada ya kufikisha tu subscribers milioni 10 pale katika channel yake ya YouTube. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuibua gumzo kubwa sana baada ya watu wengi kuona kwamba kumbe Diamond Platnumz sasa ameweza kupokea tuzo ya kufikisha subscribers milioni 10 kupitia channel yake ya YouTube. Sasa hii hapa bana imeweza kuibua gumzo kubwa sana baada ya watu wengi sana kuibuka na kusema kwamba inawezekana Diamond Platnumz ameweza kuwapanga YouTube, inawezekana Diamond Platnumz ameweza kununua ile tuzo, inawezekana Diamond Platnumz ameweza kufeki subscribers ili tu kuchukua ile fame, kutrend na vitu vingine kama hizo hapo. Na hata Mwijaku aliibuka na kuja kuongea mambo mengi kupitia page yake Instagram. Alikuja kuweka Insta story yake pale akisema kwamba Mwambino, acha kujidanganya, unanunua tuzo na unajiandalia mazingira ya kuipokea. Yaani sijui lini utakuwa we mpumbavu sana Mwambino. Hapo USA ameenda Davido, ameenda Wizkid, hujaona wamefanya huo upumbavu. Badilika, acha utoto. Moja katika vitu ambavyo vilikuja kuwachanganya watu baada tu ya kuiweka Mwambino katika mabano na baadaye alikuja kuiweka badilika acha utoto katika funga semi na fungua semi kuonesha msisitizo mkubwa zaidi. Sasa hapa Mwijaku alikuja kuwasanua watu kwamba Mwambino ama Diamond Platnumz ameweza kujiandalia ile tuzo na ameweza kutengeneza mazingira ya kwenda kuipokea ile tuzo. Alikuja kuwagusia baadhi ya wasanii kutoka pale nchini Nigeria akiwepo Davido pamoja na Wizkid ambao wote wameweza kwenda pale Marekani na hakuna mtu yoyote ambaye ameweza kufanya kitu kama hicho hapo. Lakini hii hapa imekuja kupingwa na baadhi ya watu kuonesha kwamba wakina Davido, wakina Wizkid wote waliweza kufika Marekani lakini hawakuweza kufikisha subscribers milioni 10 pale YouTube. Yaani Diamond Platnumz anastahili kuipokea ile tuzo kwa sababu yeye ana jumla ya subscribers pale YouTube milioni 10, na hii hapa ndo kitu ambacho kiliweza kufanya YouTube kuweza kumpa ile tuzo. So wanaonesha kabisa kwamba Diamond Platnumz anastahili kupokea tuzo hii kuliko Davido ambaye ameweza kumtaja Mwijaku pamoja na Wizkid. Wote ni watu ambao mpaka sasa hawajawahi kufikisha subscribers milioni 10 katika YouTube channel zao. So hii hapa inaonyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz anastahili. Lakini moja katika michongo ambayo pia ilikuja kuibua gumzo kubwa sana, kuna baadhi ya ngoma ambazo zimeweza kuondoka zaidi, hali ya kuwa kuna baadhi ya watu wana subscribers wachache, lakini wamekuwa na ngoma ambazo zimekuwa na views wengi, lakini kuna watu wana subscribers wengi, lakini wamekuwa na views wachache. Sasa leo nataka nikugusie baadhi ya wasanii ambao wana YouTube subscribers wachache, lakini wana nyimbo ambazo zina views wengi, lakini pia kuna wasanii ambao wana YouTube subscribers wengi sana, lakini wana views wachache. Mwanamuziki kutoka hapa Tanzania Diamond Platnumz ana jumla ya subscribers milioni 10, lakini ana jumla ya views bilioni 3, na hii hapa imeweza kumpa fame kubwa sana baada ya kuonesha kwamba amefanya kitu kikubwa sana katika YouTube channel yake, kwenye kazi zake zimeweza kuondoka sana. Ana ngoma ambazo zimeweza kuondoka zikiwa na views wengi zaidi, ambapo kuna ngoma ya Wa, kuna ngoma ya Inama, kuna ngoma ya Yope na ngoma ya Jeje, moja katika kazi ambazo zimeweza kuondoka sana kwa upande wake Diamond Platnumz. Lakini pia kuna Rayvanny ambaye ana jumla ya subscribers milioni 5, ana jumla ya views bilioni 1. Na huyu ni msanii maarufu kabisa. Kabla hajafikisha subscribers milioni 5 alishakuwa na ngoma ambayo imeweza kwenda mbali zaidi ambayo inajulikana kama Tetema. Ni moja katika kazi ambazo zimeondoka zaidi, lakini pia hata number 1 ambaye alikuja kumshirikisha mwanamuziki Zuchu kutoka pale WCB. Lakini pia kuna Harmonize ambaye ana jumla ya total subscribers milioni 5.1 ambaye ana ngoma zake ambazo zimeweza kwenda mbali zaidi ikiwemo Amsingo, moja katika kazi ambazo zimeweza kumheshimisha kwa ukubwa zaidi. Lakini pia kuna Zuchu ambaye ana jumla ya subscribers milioni 3.9 na huyo hapa ana kazi ambazo zimeweza kwenda mbali zaidi kama Sukari Utaniua na vitu vingine kama hizo hapo, moja katika kazi ambazo zimeweza kuondoka sana. Sasa moja katika sababu ambazo zinafanya ngoma iwe na subscribers wengi lakini viewers wachache, moja katika vitu ambavyo vinafanya kunakuwa na tofauti kati ya viewers pamoja na subscribers. Cha kwanza kabisa ni algorithm ya YouTube ambayo inapenda watch time na sio subscribers pekee. Yaani kazi yako ambayo unaiweka pale YouTube inatazamwa zaidi kwa kiasi gani kuliko hata subscribers. Kama kazi inatazamwa sana Inaweza kuwa na viewers wengi zaidi kuliko hata subscribers. Lakini pia mastaa huwa anagawa content nyingi, lakini engagement iko kwenye video maalum, yani hits, zile ngoma ambazo zina trend zaidi. Lakini pia kuna kitu ambacho kinaitwa niche fatigue, moja katika vitu ambavyo vinawa affect wasanii wengi sana. Yani kuna kiasi kikubwa cha watu ambao wana subscribe lakini wanakuwa hawafuatilii kazi, yani hawata follow kila kitu ambacho unaweza kukiachia. Kuna mchongo ambao unaitwa content quality, headlines ama thumbnail ambayo inaweza kucheza kwenye video moja au haifanyi kazi kwenye video nyingine. Moja katika vitu ambavyo pia vinaweza vikaleta tofauti fulani hivi kati ya subscribers pamoja na views. Na kwa wanaodhani kwamba hili tatizo lipo Tanzania pekee, jibu ni hapana. Hata huko Marekani ni moja katika vitu ambavyo vinaweza kutokea kwa asilimia kubwa sana. Mastaa wakubwa ambao wanapitia hali kama hii hapa, wana subscribers mamilioni, lakini wana views zao ambazo hazilingani na ukubwa wa majina yao. Hebu tuangalie ni wasanii gani ambao wameguswa katika kipengele kama hiki hapa. Mwanamuziki wa kwanza anajulikana kama Chris Brown ambaye ana over subscribers milioni 25, lakini kuna kazi zake ambazo hazijafanikiwa kuenda mbali zaidi. Lakini pia jina lake ni kubwa na watazamaji wa YouTube sio wale wale kama wale wa muziki wa redioni pamoja na stream apps. Lakini pia kuna Nicki Minaj ambaye ana subscribers zaidi ya milioni 28, lakini ngoma yake mpya kama Red Ruby Da Sleeze iliweza kupata traction ndogo tu YouTube pale ukilinganisha na nyimbo zake za zamani kama Anaconda. Mashabiki wengi sasa ameweza kuhamia TikTok, Spotify ama huangalia kupitia reports. Lakini pia kuna mwanamuziki ambaye anajulikana kama Alicia Keys ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 6, lakini video nyingi zina views 100,000 wakina 200,000 na vitu vingine kama hizo hapo. Japo kuwa ni msanii mkubwa, ana audience yake kubwa sana pale YouTube, lakini audience yake haipo active kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia kwa wasanii wadogo ambao wana subscribers views kali ni pamoja na Ice Spice, ana subscribers chini ya milioni 1.5, lakini nyimbo kama Munch, nyimbo kama Boys a Liar zinaingia trending mara moja na kupata views mamilioni kadhaa ndani ya siku chache tu. Kuna mwanamuziki ambaye anajulikana kama Yeat, ana subscribers kidogo sana, ni chini ya milioni 2, lakini ana trend sana kwenye Gen Z. Kila wimbo wake mpya unapata views kubwa sana ndani ya masaa machache. Lakini pia kuna DD Osama wakiwa na subscribers elfu kadhaa tu walikuwa wakipiga milioni 2 mpaka milioni 3 views kwa video, na hii hapa ni kwa sababu audience yao ni ya vijana, iko active, iko kwenye YouTube muda mwingi sana. Sasa hizi hapa ni moja katika vitu ambavyo vinafanya subscribers waweze kutofautiana na views. Moja katika michongo ambayo inafanya watu wengi sana kumwaccuse mwanamuziki Diamond Platnumz kutoka hapa nchini Tanzania, na hii hapa ni baada tu ya kuweza kupokea tuzo kutoka kwa YouTube. Moja katika michongo ambayo imeweza kushikilia headlines sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, unahisi siri ya Diamond Platnumz kufikisha subscribers milioni 10 ni nini? Lakini pia unahisi hii issue ya ugawaji wa tuzo kwako wewe una concept gani juu ya mchongo huu? The way ambavyo watu wanaopasive unahisi ni sahihi? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, na hii hapa ni Jittuh Media.